Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Kufuatia taarifa iliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni kuhusiana na baadhi ya majimbo nchini kugawanywa, hatimaye baraza maalum la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Simanjiro imetoa mapendekezo ya maazimio ya kikao maalum cha kamati ya fedha, uongozi na mipango kilichofanyika tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu. Akizungumza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Bwana Gracian Makota sema kamati ya fedha, uongozi na mipango imependekeza mgawanyo wa jimbo la Simanjiro kuwa kama ifuatavyo. Jimbo la Simanjiro litabakia kuundwa na tarafa tatu ikiwemo Moipo, Terati pamoja na Emboret, huku jimbo jipya lililopendekezwa kuitwa jimbo la Naberera litabakia kuundwa na tarafa tatu ya Naberera, Ruvuremiti pamoja na msitu wa Tembo. Aidha, kwa wakati mwingine mkurugenzi Makota amesema kwamba amepokea maombi ya baadhi ya kata katika halmashauri hiyo nazo pia kugawanywa, na kusema watakaa na wataalamu kuona namna ambavyo watafanya utafiti kujua ni kata ipi itakayogawanywa. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Kwa hiyo kama wataalamu tulivyoona mapendekezo, tumepata barua ile tukaona tulete kwenu mapendekezo ya kuligawa jimbo ili kuwahudumia wananchi isiwe ni jambo zito sana. Sisi kama wataalamu tunaona changamoto tunakutana nayo kwenye kuzunguka kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini na mbunge naye anateseka kama tunavyoteseka sisi wataalamu kuwafikia wananchi wake. Kwa hiyo tumeleta kwenu ombi la kugawa jimbo. Pepa yangu ina utangulizi, ina idadi ya watu, ina hali ya kiuchumi, ina mapendekezo ya kuligawa jimbo na baadaye kuna majedwali yenye takwimu mbalimbali. Sasa kwa haraka haraka tu niende niache utangulizi, idadi ya watu, hali ya kiuchumi, niende kwenye mapendekezo ya kuligawa jimbo kwa sababu naamini huko kwingine kote mmesoma. Mapendekezo ya kuligawa jimbo, tumefanya mapendekezo ya kugawa jimbo kwenye wilaya yetu ina tarafa 6. Kwa hiyo tumependekeza kuligawa jimbo katika tarafa tatu tatu. Kwa maana mapendekezo ya mgao wa kwanza ni tarafa ya Moipo, Terati na Emboret. Na mapendekezo ya pili itaundwa na tarafa tatu za Naberera, Ruvuremiti na Msitu wa Tembo. Katika tarafa hizo tatu za kwanza za Terati, Moipo na Terati, Moipo na Emboret kutakuwa na jumla ya kata 9 ambazo ni Shambalai, Mirerani, Endiamtu na Isinyai, Komolo, Oljoro namba 5, Terati, Emboret na Loiborsiret. Zina jumla watu 175,162. Jimbo hili litaendelea kubaki na jina la jimbo la Simanjiro. Alafu kuna mapendekezo ya jimbo jipya ambalo nalo litaundwa na tarafa tatu za Naberera, Ruvuremit, Msitu wa Tembo zenye jumla ya kata 9, kata ya Orkesmet, Naberera, Kitwai, Endonyongijape, Langai, Ruvuremit, Loiborsoit, Ngorika, Msitu wa Tembo. Zina jumla ya watu 116,007. Jimbo hili mapendekezo yake liitwe jina la jimbo la Naberera. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante sana mkurugenzi kwa kuwasilisha. Kwa ruhusa yako naomba nikae, kama kutakuwa kuna maswali nitajibu. Inakuwa ni kubwa kuliko wilaya nyingi tu hapa nchini. Kwa hiyo tunaliona hilo ni jambo la msingi sana, lakini kwa sababu limeibuka kwenye baraza hili na linahitaji mambo ya utaalamu kwenye kugawa kata, nitakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti tuchukue kama wataalamu tukachakate, alafu baadaye tutakuja kuwaletea, kwa sababu pendekezo hilo linahitaji kulichambua na kulifanyia kazi vizuri. Lakini vile vile tukumbuke kwamba baraza hili ni maalum kwa ajili ya kugawa jimbo. Kwa hiyo niwaombe tuvumilie, tutakuja kwenye kikao kingine tutaleta na mapendekezo ya kugawa kata zetu. Hilo ndio ambalo nilikuwa nataka nitolee ufafanuzi. Nashukuru.
Imefika wakati ametuona na sisi Simanjiro. Hii ni furaha kwa namna ambavyo na sisi tumeletewa lile hitaji tulikuwa tukilihitaji. Ila tu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapendekezo haya Inawezekana wengine yakawafanya wakapata urahisi kabisa wa kupata huduma, lakini na wengine kwa jiografia yetu bado wakawa mbali kidogo. Ningeomba tu, kwa sababu sisi ni kikao halali, lakini ni madiwani ambao tunakwenda kutoa uwakilishi kwenye maeneo yetu, kwa namna yoyote ile tusipokee malalamiko ya watu kusema kuwa hatujafanya sawa. Sisi tunachokitaka ili tupate huduma ni lazima tugawanyike, na mgawanyiko inawezekana mwingine akapata vizuri zaidi, mwingine akakosa, si sawa na mwenzake, yani isiwe sawa, lakini kwa namna yoyote ile hivyo ndio kusogeza huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitoka hapa na ombi letu likikubaliwa, basi sisi kwetu ni manufaa makubwa, na isije ikatokea yoyote kati yetu akapeleka kama sehemu ya malalamiko.